Angalia, wanasema yu pamoja wakati Mungu hayupo. Kwa nini? Mungu hakai kwenye vitu ambavyo ni feki. Mungu anakaa katikati ya watu walio na utambulisho wa kiungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wiki hii tulikuwa tunatamani Mungu atupe utambulisho kwa njia ya damu yake. Yesu alitoa hiyo damu ili kuwatambulisha kwamba na ndio maana akawaambia bakini, msitoke, maanake nitawatambua kwa hiyo damu. Maanake kwa kutii kwenu hamtatoka, lakini yule aliye feki atatoka. Kwa nini? Kwa sababu hana huo utambulisho. Na ndio maana akasema kwenye kitabu cha Ufunuo, yeye ambaye hakuonekana, hiyo alama haikuonekana kwenye paji la uso wake, alitupwa kwenye lile nini? Ziwa la liwakalo moto na kiberiti, kwenye Ufunuo. Kwa hiyo Mungu anakutizama, anaangalia, je, huyu mtu ana utambulisho wangu? Jana nilijaribu kusema hapa, jamani, tumepewa neema ya kupewa utambulisho tena. Ni wakati wa kutengeneza. Watu walikani wamekauka, hujawahi kuona. Mwingine anafikiria hivi, ule mchepuko wangu itakuwaje? Yaani ndicho anachofikiria. Sikiliza, utapata 2,000, utapata 5,000, lakini mwisho itakupeleka jehanamu. Utapata starehe ya muda, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo unapopata nafasi, changamka, fanya haraka, tengeneza. Haleluya, haleluya. Wangapi wana amani? Mungu akurudishie utambulisho wako. Jambo la pili ambalo hatukulizungumza, natamani tulizungumze kidogo. Tulipita kwenye mistari tofauti tofauti, nisingeweza kurudia tena ile mistari, isipokuwa unapoteza mamlaka na umiliki wako. Unapoteza mamlaka na umiliki. Bwana asifiwe. Unapoteza mamlaka na umiliki wako. Kwa hiyo kazi ya Yesu ni kuhakikisha, au kazi ya damu ya Yesu, ya uweza wa damu ya Yesu ni kukurudishia wewe mamlaka na umiliki. Kwa hiyo unarudishiwa sasa tena mamlaka na umiliki. Angalia kitabu cha Kutoka 23:31. Kutoka 23:31. Changamka.
Kutoka 23 mstari wa 31.
31 baba. Ndio.
Neno la Mungu linasema, nami nitakuwekea mpaka wako
Ndio. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji
tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
wa nchi mikononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Bwana asifiwe. Unarudishiwa mamlaka na nini? Na umiliki. Kwa hiyo Mungu anasema tena, nitaweka mipaka, nitaweka mpaka. Nikishakuwekea mipaka hiyo, kila pande na kila kona, jangwani na kila mahali, nitakupa wewe hiyo nchi. Nikishakupa hiyo nchi, wewe wafukuze wenyeji. Bwana asifiwe. Wewe wafukuze nini? Maanake una mamlaka ya kuwafukuza, lakini una mamlaka ya kumiliki. Mwambie jirani yako, una mamlaka ya kuwafukuza na kumiliki. Siku moja baba mmoja tulikuwa tunaomba, kuna mchawi alikuwa anamtesa, anawatesa kweli. Tulikuwa tunaomba, kaambia Mungu tunaomba. Siku yule baba akaniambia, sikiliza mtumishi, naomba tuende pale tukafanye maombi kwenye shamba langu. Nikamuuliza, baba, uko tayari kununua hilo shamba? Uko tayari kununua hilo shamba? Akaniambia, mbona ni mchawi? Nikamwambia, sikiliza, hiyo mamlaka hana, tunamfukuza. Hiyo mamlaka.
Hana, tunamfukuza na atauza pasipo kupenda. Bwana asifiwe. Yule mzee akaniambia, aisee, tumhurumie kidogo, asiondoke kabisa kabisa. Nikamwambia basi tunanunua mpaka kwenye nyumba yake, mpaka kwenye, tunamwachia hatua tu mbili kwenye nyumba, kutoka kwenye nyumba habaki na hatua. Na ndicho kilichofanyika. Ameuza. Sasa watoto wake walipokuja wanagomba, anawaambia jamani, hamjui mateso mtayopata hapa, nyinyi niacheni tu. Ameuza pasipo kufanyaje? Na yule mzee angesema tumhamishe, tungefanyaje? Tungemhamisha, tungemfukuza. Maana yake mamlaka tunayo, tunafukuza, tunamiliki, tunarithi, tunatawala. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akishakurudishia utambulisho wako, akishakurudishia utambulisho, anakupa mamlaka ya kumiliki. Angalia alipowarudishia wana wa Israeli utambulisho wao, angalia, cha kwanza anawawekea mipaka ya nchi watakaoenda kuimiliki. Anawaambia kuanzia mto fulani mpaka mto fulani, kuanzia jangwa fulani mpaka jangwa fulani, bahari fulani mpaka bahari fulani, hivyo vitakuwa vya kwenu. Sasa ninyi nendeni kawafukuzeni wenyeji nimewapa, watoeni. Sijui nani unataka tumfukuze, nani unataka tumfukuze? Mwaka jana kuna ambaye aliondolewa hapa, kuna ambao waliondolewa hapa, si ndio? Wengine hawajui, kuna ambao waliondolewa hapa tena kapelekwa Swekeni. Unajua Swekeni utaka ujulikane na dunia tena, alafu tena Mungu yani, na kama walimpa cheo hicho cheo wakamnyang'anya haraka kama Mungu aishivyo, hicho cheo kama walimpa cheo na akanyang'anywe, abaki au mtupu, naye atumike kama alivyokuwa anatumikisha wenzake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, tuna uwezo, tuna mamlaka. Anasema mnapewa mamlaka, unarudishiwa mamlaka. Wana wa Israeli wakarudishiwa nini? Wakaambiwa nyie nendeni, hiyo mamlaka mnayo, hiyo amri mnayo, ile damu iliyowapigania kwa Wamisri hata sasa inafanya kazi. Kwa hiyo damu mnaweza mkawaondoa, mnaweza mkawafukuza. Nenda ukaangalia, walipofika kwa Wamoabu wakajaribu kuwaletea kiburi, akaambia sawa, tutapita pembeni, lakini nyinyi hamtapona. Mfalme anajaribu kuleta kiburi, akafa, akapigwa, wakapigwa. Sasa mwishoni kuna mataifa kama matano. Ukaenda kwenye kitabu cha Yoshua, mtu mmoja anaitwa Rahabu akasema, tulisikia habari zenu na mambo yenu, toka tuliposikia mioyo yetu iliyeyuka. Mioyo yetu ilifanyaje? Lakini wakajipanga wengine watano, wakajaribu kuja kwa hila. Mtu mmoja anaitwa Yoshua akasema, na walaani kuanzia leo, katikati yenu hatakosekana mpasua kuni na mteka maji katika kundi la watumishi wa Mungu. Nyie ndio kazi yenu, maana yake ninyi mtakuwa watumwa. Mamlaka. Walikuja kwa hila, wakajichomeka katikati ya wana wa Israeli. Lakini angalia ile mamlaka ambayo Mungu aliwarudishia, ule utambulisho akawapa na mamlaka. Sasa wao ndio wanaamua, nyie mmekuja kwa siri, sasa nyie mtakuwa watumwa wetu. Sikiliza, hata wachawi tunaweza tukawatumikisha wakawa watumwa wetu. Sasa kama wao wanaweza kukuchukua bibi yangu na uzee wako huu, wakaenda wakakulimisha shamba. Yaani asubuhi ukiamka umechoka, umechafuka. Kuna mahali nilifika, sijui ni wapi, ndio kuna mahali nilifika, ni hapa, ilikuwa mwaka jana. Wasema huyu mama alikuwa anatoka kule kwa mwinjilisti nani kule, mwinjilisti Ngoda pale, anasema yule mama kweli asubuhi akiamka anajikuta amechafuka vumbi mpaka kwenye meno na amechoka. Sasa angalia, wakati tunaomba hapa, yale mapepo yalisemaje? Sisi ni ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu ni jeuri. Tukimwagiza.
Kitu hataki kufanya sasa, atatutumikia. Kwa hiyo yenyewe anamtumikisha shambani awalimie. Wenyewe hawaendi shambani, anayewalimia ni yeye. Machinga haya. Sasa wao ndio wakamlimie. Wao ndio wakakulimie. Bwana asifiwe.
Amina.
Ah! Wewe unaamka asubuhi mzee, kumbe umeshapigishwa deiwaka, umechoteshwa maji, umekata kuni. Mungu akikurudishia anakupa mamlaka. Haleluya. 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 Jambo lingine maliza hapo ili tuende tuombe, tukishaomba tutajua kinachoendelea. Wafalme wa Kwanza 4:20-21. Wafalme wa Kwanza 4:20-21 na mstari wa 24. Wafalme wa Kwanza 4:20 hadi 21, na unatoka unaruka unaenda 24. Nisomee. Haipo mtu anayeweza kusoma huko. Wale wengine wote leo wameenda gulioni. Ah, yuko mama mchungaji. Karibu mama yangu.
Wafalme wa Kwanza 4:21. Sulemani akatawala juu ya falme zote
Sulemani akatawala juu ya falme zote
toka mto mpaka nchi ya Wafilisti,
toka mto hata nchi ya Wafilisti. Anatawala mpaka na Wafilisti adui zao. Sulemani ndiye anayewatawala. Bwana asifiwe.
na hata mpaka wa Misri.
Hata mpaka wa Misri. Kumbe na Wamisri Sulemani alikuwa anawatawala. Huyo Sulemani. Twende.
Walimletea tunu
Walimletea tunu.
na kumtumikia Sulemani
Walimletea tunu na kumtumikia Sulemani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wao walitawala mashamba yako, wao walikutawala. Sasa hivi wewe ndio unawatawala. Sasa hivi wao ndio wanatakiwa wakuletee, sio wao wapelekee. Wao ndio walete, wao ndio walete. Sema kuanzia leo, adui zangu wote waanze kuleta vitu, waanze kuleta vitu, waanze kuleta vitu kwa jina la Yesu. Amen. Twende.
siku zote za maisha yao,
Siku zote za maisha yao wao walikuwa wanaleta tu. Yaani wao kazi yao ni kuleta tu. Ya hangaiki. Ana mamlaka, eh? Mstari wa 24 twende mama.
kwani alikuwa akitawala nchi yote upande huo wa mto,
Kumbe alikuwa akitawala nchi yote upande huo wa mto.
toka Tifsa mpaka Gaza,
Toka Tifsa mpaka Gaza,
juu ya wafalme wote wa upande huo,
juu ya wafalme wote wa upande huo,
juu ya wafalme wote wa upande huo wa mto.
wa upande huo wa mto.
Naye alikuwa na amani pande zake zote.
Naye alikuwa na amani pande zake, alikuwa na amani pande zake. Mungu akakupa amani pande zako zote. Asiwepo mchawi atakaye kusumbua upande huu, asiwepo mchawi atakaye kusumbua upande huu, asiwepo upande mchawi mkuu, asiwepo upande wowote, iwe mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, hata shambani kwako, mahali popote ulipo, asiwepo yoyote atakaye kusumbua. Uwe na amani pande zote. Ukilala nyumbani kwako uwe na amani, ukilala kwenye kitanda chako uwe na amani, ukienda shambani kwako uwe na amani, ukiwa kwenye biashara uwe na amani, watoto wako wakiwa shuleni wawe na amani, asiwepo atakaye kusumbua pande. Sema akawa na amani pande. Tena yeye ndiye alikuwa mtawala, ndiye alikuwa mmiliki. Amepewa mamlaka ya kutawala kwa damu ya Yesu na kumiliki. Nampenda Yesu wa Galilaya, oh, atatenda